Mengi sana yamesikika huku mtaani, na hichi kimeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz pamoja na Lulu Diva kuhusiana na zile story ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wana uhusiano wa kimapenzi. Twende tukawatazame wananchi ambao nimezungumza nao kupitia Kaskazini Mix. E bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Kaskazini Mix na leo tupo kitaa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na raia.
Kwanza ngoja niseme, yaani kuwa naye si kitu cha kawaida, mwache tu awe naye, si mwanaume jamani. Yaani mwanaume yeye rijali, mwache awe naye. Mbona wanawake wapo kibao na sio yeye Lulu Diva, wanawake kibao wanamng'ang'ania yeye.
Niko na dada mwingine hapa tunapiga naye story. Mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa, napatikana maeneo ya Mwenge. Najisikia vibaya kwa sababu
Unajisikia vibaya kwa nini?
najisikia vibaya, yani Diamond amekuwa yani ni mtu ambaye kila wakati anakuwa anabadilisha wanawake, yani atulii na mtu mmoja. Saa anapaswa atulie na mtu mmoja, sio kila sehemu anakuwa anazalisha kila mwanamke.
Yes, niko na brother hapa. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Bana brother, unaitwa nani?
Naitwa Yohana Kengosha. Kwa kweli kuhusu hilo tukio la kuzushwa, kwa kweli mimi mwenyewe sijaridhika nalo yani. Mimi mmoja wapo wa mashabiki. Sijafurahishwa na hicho kitu kabisa.
E bana, niko na dada yangu hapa. Mambo vipi dada?
Poa nzima.
Mzima sana. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Jumanne.
Joyce Jumanne kutoka pande za wapi?
Natokea Tegeta kwa ndefu. Kitu anachokifanya sio vizuri. Of course mwenyewe hiyo video, hiyo clip nimeiona asubuhi ya leo nimemwona Lulu Diva akiwa anakata viuno. Nilivyoona vile nimejaji kwamba sio vizuri kumzushia mtu wakati kitu huna uhakika nacho. Inakuwa haipendezi.
Kama kawa, unaitwa nani?
Suche
Unapatikana pande za wapi?
Temeke. Mimi napenda tu kuwashauri Watanzania au mtu yeyote, kabla hujajaji kitu fikiria kwanza mara mbili mbili, ujue story yake ilivyo, ndipo ukamjaji mtu. Maana unaweza ukachukua sheria kuongelewa mtu kwa niaba, alafu ukakuta story uliotoa sio, kwa hiyo ukakuta umepata kesi ambayo haikuwa inakuhusu.
Mimi nawashauri jamani, msipende kuvumisha vitu, jambo ambalo si la ukweli. Chunguzeni ndio mpate uhakika. So mmechukua video, mmeona tu wameshikana mikono, mnaweza kusema watu wapo kwenye mahusiano. Ndio hicho tu.
Haya, shukrani sana.
Haya.
La, siku nyingine wawe na nidhamu. Wanakosea, wanaikosea jamii sana.
Hivi kwa upande wa Lulu Diva unaweza kumshauri chochote?
Upande wa Lulu Diva, yule ni kama dadangu, kama dadangu, mwanamuziki bora, inabidi awe na nidhamu kidogo naye pia.
Nidhamu ambayo unaitaka awe nayo ni
Atii sheria za nchi tu.
okay, Diamond Platnumz.
Naye pia vile vile yani. Kuhusu show kwa kweli anapoenda nje hata mimi mwenyewe nafurahi, anaipaisha nchi yetu pamoja na muziki wetu pia. Hiyo ndio inavyotakiwa. Kasi yani iongezeke zaidi ya hapo yani. Management yake kwa kweli, kwa ushauri wake inabidi waongeze tena, waendelee kuongeza muziki mzuri na pamoja na mashabiki na sisi tuzidi kuongezeka pia.
Bana, shukrani sana.
Gwala gwala baba.
Kwa kuwa sio mara ya kwanza au ya pili, alafu ukishakuwa stars unajua tena huku kwetu watu wengi wanafanya kumind biashara zako au nini, unawapotezea, unaendelea na mambo yako, maana ukianza kusikiliza mambo ya watu kutoboa sio sasa hivi.
Au sio? Bana, unaweza kuzungumza lolote ambalo ni la kuwashauri wale watu ambao wanafanya vitu kama hivi,
Kila mtu afuate mambo yake, maana ukifuata mambo ya mtu hakuna anayekuletea chakula nyumbani au anakuletea kama ni bili ya umeme au nini. Tupige kazi,
au sio mwamba?
ndio ama no.
Pamoja sana.
Of course kitu cha kwanza kwanza ningepanic. Alafu baada ya kupanic unajua kila mtu ana hasira. Ukiwa na hasira alafu baada ya muda ukipata mashabiki ambao wanaweza kupoza, yani wanakupooza kwa ile action ambayo imetokea. Wapo wale ambao sawa watakujaji. Unavyoishi na watu sio wote watakuwa wanakupenda. 5% watakupenda, 5% watakuwa wafanyaje hawakupendi. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kuna mashabiki ambao watakuwa wamempooza kwa kwamba asijali, hayo ndo maisha yanavyoendelea, atafute tu maisha yake, afanye vitu kama hivyo.
Bana, shukrani sana dada.
Asante, nashukuru.
Mimi namshauri aache kubadilisha wanawake, atulie na mwanamke mmoja, angalia, azae naye watoto, akae, wajenge familia yao basi, kuliko au arudiane na Zari.
Maana si tunayempenda ni Zari kwa sababu ameshamzalisha watoto wawili. Inabidi atulie na mke wake wa kwanza aliyezaa naye watoto kuliko kuhangaika. Ndiyo, mimi namshauri Zari kama Zari asimame kama yeye, yani yeye kama yeye, aangalie watoto aliozaa nao ni wawili, aweze arudiane na Diamond, waweze kukaa katika nyumba yao ya Madale ili watoto wasipate kuhangaika mara leo South Africa au Tanzania.
Sasa tatizo Zari sasa hivi ana mume mpya sasa hivi. Takubali kurudi kwa Diamond?
Hajafunga naye ndoa, yani kama hajafunga naye ndoa, sisi kama washabiki zake ambao tunampenda Zari hawe na Diamond, manake ana msimamo mzuri wa maisha, anaweza kakaa naye wakaweza yani wakajenga maisha yao, kwa sababu alikuwa yani mambo ni moto, yani mambo ni fire.
Hivi kwa nini hamumtaki yule mke mpya wa Diamond nani Tanasha Donna yule Mkenya? Kwa nini? Kwa nini hamjamkubali?
Si hatujamkubali bwana.
Sio mzuri hao.
Ni mzuri lakini sasa yani anatakiwa atulie, mara leo kazaa na Hamisa, mara leo kazaa na Zari, leo mara Tanasha Donna, kesho atazaa na mtu mwingine kabisa tofauti na huyo.
Tazana Lulu Diva.
Atazaa na Wema, utasikia kazaa na Wema.
Ya bwana, shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Kaskazini Mix, kama jinsi ambavyo umeweza kuwasikia raia wakiwa wanazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Lulu Diva, lakini pia wameweza kuwazungumzia wale watu ambao wana tabia za kuweza kufanya vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Lakini pia swali kubwa linakuja tena kwako wewe mtazamaji wa Kaskazini Mix kwamba wewe unahisi kwamba hichi ambacho kinasemekana kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi au la? Endelea kudropisha comment yako, like pamoja na kushare kama unaweza kufanya hivyo, lakini pia usiache kuitazama Kaskazini Mix sababu sisi tupo kwa ajili ya kuweza kukupa zile habari zote za moto moto. Babake na Claray niko hapa kitaani kuhakikisha kwamba wewe unapata habari zote. Vile vile pia njoo pale YouTube, andika Kaskazini Mix, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Ukiingia pale Instagram, Twitter pamoja na Facebook kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Ndio maana kila siku tunakuambia kwamba usisepe, kwa sababu hapa ndipo sehemu ambayo ni muhimu kwako wewe mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi.